Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yaqulu Allahu mawla tabaraka wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ad-dunya kulluha mata'un, ay ad-dunya mata'un wa khayru mata'i ad-dunya mar'atan salihah. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, na kilma tawajiza, maneno madogo tu, maneno mafupi tu. Nataka kuzungumzia ndoa na nukta 8 ambazo kwazo itakiwa tuishi na wake zetu. Ukizungumzia neno ndoa, ni neno ambalo lina herufi 4. Herufi ya N, herufi ya D, herufi ya O, herufi ya A, na zina maana zake pia. Herufi ya N ya mwanzo ndiyo hiyo ndoa yenyewe, ambayo ndoa hii ulienda mbio kwa spidi zako kualika, kuhitaji michango, kupanga tarehe, kufikiria itakuwaje. Hii ndo hiyo ndoa. Ukaweka bajeti ya mabilionea. Kuna baadhi ya watu wameolewa kwa milioni 1, kwa 300,000, 500,000, wengine milioni 20, na kila mmoja hudream, huota mambo mazuri. Baada ya kuoa kwangu itakuwa kadha wa kadha. Ya lal asaf. Lakini ukiangalia vikao vyote vya harusi, bwana harusi atavaa nini, watakula nini, wataishi hoteli gani, unakuta hakuna hata bajeti tunatenga ili fungu kwa sababu ya semina ya elimu ya hiyo ndoa. Ndio maana kuna baadhi ya ndoa lailati zawaj, usiku tu ule, basi zile ndoa zinavunjika usiku huo huo. Yuko bwana mmoja aliingia harusi yake milioni 15, pesa nyingi, hela ya mtaji hiyo, lakini kwa mwenye nayo hakuna shida, milioni 15. Wakaingia katika zile 5 stars za mjini, zile hoteli kubwa, sijui ni Sea Cliff, sijui ni wapi, lakini hoteli hasa. Ndoa yao ilivunjika usiku huo huo. Chanzo tu ni taa. Bibi harusi kawasha taa, bwana harusi asema zima taa mke wangu tulale. Mke anasema naam, lakini mimi sijazoea kulala bila taa. Yule naye anasema ni sawa, ni sawa, lakini mimi nami usingizi hauji bila ya taa, kwa hiyo zima taa. Ambaye na mimi naogopa, siwezi kulala giza. Bwana zima bwana. Ambia bwana usizime. Sasa mimi nishakuoa ndo mume wako, zima taa. Ambia na mimi ni mke wako, lazima unishikilize. Lazima unisikilize kama mkeo. Ambia ndio, lakini unitii. Zima taa. Sizimi taa. Nakwambia utazima taa. Sizimi taa. Kwani mwenyewe sina miguu. Mguu mosi mguu pili, kaenda kuzima taa. Yule naye sasa, kwani mimi sina mikono, akaenda kuiwasha taa. Nitakubatua, ambia subutu. Hebu jaribu nikuone hivi sasa. Usiku wa mwanzo ndoa ya milioni 15. Unajua nitakupiga. Nipige tuone. Nitakufunga. Aya sasa. Washa taa, mimi nazima. Mwanamke akaiwasha, zikaanza fujo, mateke, makofi, ngumi, hata kile chakula chenyewe Pengine kitamu hakijalika. Kelele huko mwanamke nani? Sasa walopeleka bibi harusi wapo vyumba jirani. Wao wana tafsiri mengine, jamani nakufa, ambia au ndio utu uzima mwene tuvumilia. Kumbe vitasa vinaendelea. Kelele zikazidi, bwana vipi? Kufungua pameroana madamu na ndoa imefia pale pale. Kuanzia leo we si mke wangu. Niache, niache. Lakini harusi haijapata mapungufu ya chochote. Ilikosa semina halisi ya ndoa. Watu wanaingia katika ndoa hawazijui ndoa, ndio maana zinakuwa ndoana. Na hii ndoa ilitakiwa hata mtu ambaye anakupa darsa la ndoa yeye mwenyewe kafundishwa ndoa. Maanake watu wengine hupewa semina zikawadamirisha. Mfano mtu anakuambia bwana, oa, usiangalie uzuri bwana, usiangalie weupe, angalia dini. Huyu amekuhadaa sana, amekuhadaa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe wakati anatufundisha kwamba mwanamume haoi kwa kigezo kimoja. Fankihu ma taba lakum. Hapa katika taba kuna mambo mengi hapa. Kwanza kabisa kabla ya hiyo dini, fankihu ma taba lakum, oweni mnawapenda. Ni sunna ya Mtume kuoa tunawapenda, hata kama mtume wetu hajaoa wanawake wa ovyo ovyo bwana. Lazima uangalie nafsi yako inataka nini. Hapa hamna mjadala. Kama wewe bwana roho yako inakutua kwa wanawake weupe weupe, basi usirogwe ukaoa mweusi. Au weusi tuachie sisi. Kuna mwingine anataka wanawake bakarati nsimani, wanene wanene. Sasa kama mzuka wako wewe wanawake wanene na warefu, hawa wafupi na wembamba tuachie sisi. Kwa sababu mwanamke ni saitimira ya hatari. Ni kioo ambacho kila pahala unajitizama. Ukiingia ndani yako kwenye bedroom room kulala unakutana naye. Ukija jikoni unakutana naye. Ukiingia mpaka saa nyingine uani unakutana naye. Ukija sebleni uko naye. Hapa si kwa sababu nyinyi mpo, mkiondoka tu utaona nitakuwa na mke wangu hapa. Sasa lazima uweke kitu ambacho kila unapokikuta unakielewa. Ili lazima kwamba, na ndio maana ile ghadhul basar, kuinamisha macho hakuko, kwa sababu huo mzigo ulioweka ndani ya usomeki. Umeacha wanawake wazuri, umevamia vamia, tena unajipa yale mawazo ya kimaskini, wacha tu tuwe abaya nile peke yangu. Wewe una matatizo gani bwana? Nabii Ibrahimu alikuwa maskini, lakini mke wake alikuwa namba 2 dunia nzima, Sayyida Sara. Alokuambia Nabii Adamu alikuwa tajiri nani? Nani kakuambia? Sayyida Hawa Umm al-Bashar ni ajmal mraa. Tena wale mashekh ndio itakiwa vitu hatari. Vitu hatari. Lazima upoint, utulie, kwa sababu wewe una amri ya kuhifadhi macho. Sasa wewe unataka wanawake wanene alafu weusi, umekuja kuvamia mwembamba mweupe. Sasa kila ukitoka barabarani ukikutana na yule choice yako, shingo kama feni hivi na ushie wako, uhifadhi macho, kwa sababu anakusababisha uhifadhi macho hayupo. Tena mara nyingine unaenda hivi unajikuta unageuza safari, unaanza kufukuzia sasa. Sasa wewe ndo mabinti wako ofisini kwako, yaani mfanyakazi ni mrembo, ndo kile kitu roho inapenda kuliko mkeo. Ufikiri hapa kama si uzinzi kunatumika nini hapa? Usiwe na haraka, macho unayo. Mwanamume haoi kwa kigezo kimoja, pamoja na dini imesisitizwa ndani yake. Pamoja na dini imesisitizwa ndani yake, ni miongoni mwa vigezo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa, ndoa jamanini, kwa pande zote mbili. Hii ndoa umeiendea mbio na ukasema ni harusi yako ya pili baada ya kuzaliwa, bado ya tatu ya kufa. Ifanye vizuri basi. Inna Allaha yuhibbu ahadukum au ahadakum idha amila amalan an yutqinahu. Mtume asema mmoja wenu Allah anapenda akiifanya kazi, akiitenda kazi, aifanye kwa ufanisi.
Jambo la mke ni kuacha shughuli na kufanya shughuli. Enzi hizo, angalieni mimi hapa, kipindi nataka kuoa tu Dar es Salaam wanawake wapo wamejaa, na mimi sina mke wa Dar es Salaam hata mmoja. Hapa Dar es Salaam bwana, nilishachambua wanawake 41, kawa sijapata anayenifaa. Nikaingia Tabora mpaka mashambani, naambiwa ukifika huko kunaitwa wapi huko, baada ya Tabora Shinyanga, kuna sehemu inaitwa Maskatifisi, kuna watoto wa Kimanga wa Kiarabu, ndio ugonjwa wetu huo. Sasa unaingia mpaka huko, twende shekhe utapata. Basi Maskatifisi tumeenda, Tinde tumeenda, Pemba nikaja, Zanzibar nikaja, Mombasa huko. Watafuta nini? Tafuta mke atakayenifaa. Utakuzunguka hapo nyuma tu ushakamata we kuku. Au shekhe niunganishie, unganishie. Unaunganishiwaje bwana? Hii ni jitihada. Kaa tulia kisawasawa, jiridhishe, jiridhishe. Na ukimpata mwanamke ana 99% hujaridhika naye, acha. Hata kama ni mahari tutadai baadaye. Lakini kuna watu hatari tena, ndoa ya juu kwa juu, hata hawajaonana. Bwana tufungishe ndoa, fungisha kabisa. Akija huyo mtu afanya kazi za ndani huko Omani, hawajai kuonana hata siku moja. Siku anakuja kumkuta mke wake, anamkuta kumbe anaziwa moja. Inna lillahi za nini sasa? First of all, ndoa. Hii ndoa isipochungwa, isipopata ilmu, herufi ya pili ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro. Lakini baada ya kasoro, baada ya herufi D inakuambia sasa oa, ndo unaanza kuhangaika hangaika. Na herufi ya mwisho A manake ni kukosa ule utulivu. Sasa leo nataka nizungumze kitu, nataka nizungumze mbegu nane za mahaba tu, mbegu nane za mahaba tu ambazo mwanababa au mwanamume itakiwa ampandie mkewe, na sote hapa ni wanaume. Makameramani wote mkiondoka nazo hizi mbegu za kimahaba, mtakuwa mmerenew ndoa zenu, mmefanya tajdid ndoa zenu. Naam. Wanawachuoni wanasema katika hii dunia hakuna kiumbe mwenye nguvu kubwa kama imra, mwanamke. Mwanamke bwana ana nguvu kubwa sana ya upendo. Upendo wa mwanamke ni upendo ambao ni upendo madhubuti. Wanasema moyo wa mwanamke una chumba kimoja, hauna vyumba viwili. Yaani mwanamke akipenda pahala ndo kishapenda hivi, na upendo wake madhubuti mno, hautingishiki. Yariti tungekuwa tunajua wake zetu wanavyotupenda, wallahi tungewapa thamani kubwa, lakini hatujui. Tunajeruhi, tunatukana, tunawaliza, tunawapiga, lakini mwanamke anapenda kuliko mwanaume. Wanasema upendo wa mwanamke umezungushiwa nondo, drili zile. Upendo wa mwanamke ni kama simu original, ukiweka line mfano Tigo ya Airtel haikubali. Yani ni upendo madhubuti sana, ukishika umeshika, hautingishiki kabisa. Na kila kukicha mwanamke anazidi kuwa na level kubwa ya mapenzi. Mwanamke anaweza akaenda kusoma nje miaka kadha asiguswe na yoyote yule, so kuna mtu kampenda. Yani ukimwona mpaka mke wako kakuchiti, yani kuna mambo makubwa. Yani ukiona mpaka kakuchiti, hapo kuna habari kubwa hapo ndani. Lakini mwanamke anapenda sana. Lakini upendo wa mwanaume ni kama gundi ya maji tu, ni kama gundi ya maji, ukiweka hivi mara imebabuka. Mwanaume ni mtamanifu tu, lakini hana upendo ile madhubuti. Ndio maana wale wanawake wajanja hawatoi distance ya mfanyakazi na mume wake, kwa sababu mwanaume dhaifu sana. Mwanaume ni mtu dhaifu mno. Naam. Mathalan, Utamkuta mwanaume karudi ndani, anamwomba mke wake, hati taam, naomba chakula. Dada, hebu mpe baba chakula, mimi kidogo sisikii vizuri, hebu mpe chakula. Mara nyingine si chakula, mwekee maji akaoge, tafutie ile singlet yake, mpe viatu. Kila saa, shaghala, uko wapi? Umemsikia baba anataka nini? Sasa yule baba kwa ule udhaifu, siku miongoni mwa siku anamuita yule shaghala, njoo. Anaangalia kulia na kushoto, anatoa shilingi 10,000, anampa mfanyakazi ambaye mfanyakazi mwenyewe kwa mwezi 30,000 mshahara wake. Katoka kijijini huko, anambia shika hii pesa, usimwambie mama yako. Tena vile anavyopokea ile kupokea kwa kijijini, asante, lazima aheng kidogo, asante. Siku mbili tatu, shika, usimwambie mama yako, asante. Sasa ile asante inakuja asante, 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 mpaka ni mjamzito tayari. Kisha kuwa na mimba. Akishakuwa na mimba, mama anagundua, anaambia yule mfanyakazi, sisi tukikutuma gengeni bwana, kumbe una njia zako, nyumba ya dini hii umetuletea mimba. Akija mume wangu hapa, wallahi tunakufukuza. Mume naye baadaye akija kuambiwa ana hamaki, vipi imekuwa? Ambia hakuna vipi imekuwa, mjamzito huyu. Anasema huu ni ujinga mkubwa. Mama, unabebaje ujauzito? Kumbe anajua ni wa kwake. Anamwambia mke wake asiojielewa huyu, nipe siku mbili tatu, nipe siku mbili tatu nimtafutie nauli aondoke, tumfukuze hapa asitutilie aibu. Lakini nyuma ya pazia anamwambia yule mfanyakazi hapo pembeni pembeni hapo Ilala Bungoni, ishaongea na dalali, kwa hizi siku mbili tatu hivi chumba kitapatikana. Anahamia kule, kazi inakwenda kuendelea. Mwanamke akipita mtaani, watoto wawili wawili, mtoto anafanana na mume wangu, mtoto wenu huyo. Ndio maana wale wanawake wanaojua mambo, mume akirudi atoki ndani, hampi nafasi. Kila kitu anamwandalia mwenyewe, hamtumi shaghala hata siku moja. Sababu mwanamume hana umadhubuti huo, lakini mwanamke anapenda sana. Sasa leo sitaki kutawilisha, kuna baadhi ya mambo manane, kuna baadhi ya mambo manane kila baba aqilan, mwenye akili zake, ambaye anajua anataka amani ya ndoa yake, afanye mambo manane, mke wake atampenda na atamtii. Wanasema ukitaka kumtawala mtu usitawale mwili wake, mtashindana. Watu wengi wanapenda kuwatawala wanawake miili. Nimekuambia funika kichwa chako, nimwambia usitoke, nimwambia ingia ndani, unajua nitakupiga. Naye asema utanipiga vipi wakati ushanivulia nguo? Wewe unaona mimi mtoto. Maana nipige uone, hebu nipige. Alafu unasema mke wangu ni jeuri, hujaweza kumtawala. Hujaweza kumtawala. Kwa hiyo ili mtu mtawale, wallahi mtawale moyo wake. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbiwa kumpenda kila atakayezifanyia mazuri. Yani mwanamke shida yake ni mazuri ambayo nitakayoyataja hivi sasa, manane tu. Tena naomba nisiongeze 10, maana ni mengi. Manane tu. Haya ukiyafanya, basi huyu mke ni wako, atakupenda na hatokuchukia na atakuwa msikivu wa hali ya juu sana. Jambo la mwanzo katika mambo yetu manane. Jambo la mwanzo katika mambo yetu manane, mkeo ambaye umemuoa, jambo la mwanzo ala rasihim, wanasema ni kumtumia kwa wingi jumbe tamtam, SMS, arrisalat. Mke wako mtumie padei jumbe tamtam, hasatan nyakati mbili muhimu. Unajua mwanamke hormones na feelings zake zimekaa karibu. Sasa wanawachuoni wasema laqad iktashafna, tumevumbua hapo kuna nyakati feelings za mwanamke zinajifeel well nyakati mbili.
Hizi nyakati mbili, hata akiwa katika siku zake mara nyingi anakuwa kisirani, lakini nyakati hizi anakuwa very happy, ana furaha. Sasa pale kwenye furaha na wewe ukaongeza furaha, kwanza unapata fadhila. So Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo bora baada ya faradhi, idkhalu sururi ala muslim, kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio, sembuse mkeo bwana. Ndio maana Mtume alilazimika kana ya mzaha, akifanya utani, akifanya mzaha, kwa sababu mzaha unasababisha kumsogeza mtu karibu, kutabasamu kunapatikana ndani yake. Mtume hata alikuwa amekasirika anatabasamu. Kaabu bin Malik yasema fajaa almukhallafuna bid'an wa 80, watu walivyokhilifu vita vya Tabuku wakaja wanafiki bid'an wa 80, watu 80 na kitu bwana, wakaanza kujitetea kwa Mtume. Thumma jitu, na mimi sasa nikasogea hapo nikamwambia salamu alaykum ya Rasulullah. Mimi alinikasirikia, akasema fatabassama tabassuma almurghab, akasmaili, lakini smaili la mwenye hasira. Yani hata wakati wa kukasirika, lakini Mtume aficha, angalau atabasamu, awe mumbasitul waji, anaficha huzni hizi. Sasa kitu cha umuhimu zaidi, nyakati mbili, mke wako jitahidi sana umpatie jumbe tamtamu wakati wa asubuhi. Ukiona hapa hajatoka kitandani, sukumie SMS. Wallahi Waislamu, tuulizeni sisi ambao tuna mke zaidi ya mmoja, na wala si aibu. SMS ni kitu kikubwa sana. SMS wallahi utaona ni kitu kidogo, lakini kinatengeneza maisha na ukurasa mpya. Tatizo la wababa, wana mlango wa kuingilia, hawana mlango wa kutoka. Mimi nawaomba wababa wasiondokage kimya kimya, waage. Baba ana mbwembwe, akianza kumwingia mwanamke anamtaka, hajapata alichokitaka. Angalia hizo SMS tamtam, I love you, nakupenda, sijui nini sijui nini, kidogo tu simu tena zile nini video call, yuko stendi huyo na pensi lake, angalia na trouser hii nimevaa hizi raba, naenda tu hapo Muhimbili, niko mwendo kasi, umeniona eh? Nakupenda wewe. Mwanamke anaona unamshughulika, anataharak nafsi yake. SMS, yani una chat. Mimi nakutana na vijana hata saa nyingine hapa kazini kwangu kabla hawajaoa, muda wote mpaka na nyang'anyaga simu, haya nenda kasomee rukia na tuna chumba. Yani hata mtu ukimwambia Sheikh salamu alaykum, vipi vipi, yani wako busy kweli kweli. Eti Sheikh Yusuf, ndivyo sivyo? Wallahi lazim. Message zinasukumwa, hata akilala atajipiga selfie moja hivi, ndio nalala hivyo mpaka anachukua shuka, good night, good night, message hivi. Lakini ama baada ya zawaji, ama baada ya kuoa, zile SMS tena zinafungiwa mlango wake, hazipatikani. Utakuta sasa yeye ndo anafunguka na wewe, anakuuliza vipi za asubuhi, sijui nini sijui nini sijui nini. Basi utasikia meseji ndogo tu, poa, ndo basi kwa heri, hasa akishaanza kumpata. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni jumbe tamtam, nyakati mbili, wakati anatoka kuamka asubuhi, tafuta maneno mazuri, mtumie mke wako, kuwa mbunifu. Hivi sasa ukiingia kwenye Google ukitafuta hata SMS za mapenzi kama hujui, utaziona nzuri, zenye adab, zenye kumaanisha, zenye kuleta ukaribu. Ni kuacha kazi na kufanya kazi, lakini pia ndoa ni ibada kubwa sana. Ndoa ni ibada kubwa sana. SMS. Wakati wa pili ni wakati wa jioni, akiwa anaingia kulala pale. Wakati wa jioni, hata wewe mwanababa, hebu fikiria mwenyewe, ule wakati unapenda hata wewe kufungua WhatsApp zako kutizama tizama pale, kuperuzi. Sasa time ile pale, basi wewe msukumie mke wako SMS, Uwe safari, ukiwa safari zidisha, au uko pale pale ndani, chukua simu yako, mwambie mke wangu, angalia nimekutumia SMS. Na mara nyingine siku hizi kuna tasihili, kuna wepesi. Unaweza ukaingia TikTok tu ukaona message nzuri ya mashairi ya mapenzi umeipata, ikamate ile, mtumie. Unakuta anafungua, unaona anacheka, anatabasamu, mume wangu kanitumia hii. Lakini hasa ya kuathiri, funga mlango. Ya kuathiri ni ile pale ambayo ni uandike kwa mkono wake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, inatakiwa kwa siku ufanye kazi moja muhimu mno. Jambo la pili, kuna kitu wazungu wanakiita LCC, Love Care Concern. Mwanamke ana njaa tatu na hizi ndo zimemtoa kwao. True love, njaa ya mwanzo, anahitaji hubban jamma, anahitaji mapenzi makubwa sana. Kwa hiyo jambo la pili katika mapenzi ni kumpa muda, lakini muda muhimu. Hapa pana shida kidogo, umpe muda, lakini muda uliokuwa muhimu mno. Hatumaanishi asitambue kwamba uko busy, lakini mambo yako haya. Kidini, jambo la kwanza ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni wazazi. Jambo la tatu ni mke kabla ya watoto. Lakini tafiti za kidunia so hawaangalii mambo ya Mungu nini, wanasema first of all, jambo la mwanzo kabisa ni your wife, ni mke wako kabla ya watoto na kabla ya rafiki na kabla ya kazi, kwa sababu mke ni partner, ni abiria ambaye huwa hashuki njiani mpaka mwisho wa safari. Hao wengine walioshikamana na maisha yako wote wanakuacha njiani. Na kipindi watoto ni wako, lakini watakuwa na watahitaji kwenda kujitegemea au wataolewa, lakini mke akuzike umzike. Utashangaa mwingine akapenda watoto kuliko hata baba, mpaka anasahau kumbe hata watoto wametoka hapa. Haya makosa haya. Ndio maana silsila ya Qur'ani ikaeleza zujina linnasi hubbu shahawati, kwanza kabisa minan nisa then wal banin. Qur'ani haikosei. Mapenzi makubwa bwana yapo kwa wake, baada ya wake watoto baadaye. Sasa huyu mke wako, kwa sababu ni kipande cha maisha yako, ni mrithi wako huyu, mweke mbele vyote ambavyo itakiwa uvipe muda. Unao marafiki zako, unao jamaa zako, unazo shughuli zako, hizi zisichukue nafasi ya mkeo, ni mwiko. Au mashehe zako wanaokuja mnaongea mpaka saa 5 za usiku, ambia la wati dhi kulli haqqin haqqahu. Haya maneno aliambia Sina Uthman ibn Mad'un na Mtume, inna libadanika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjatika alayka haqqan wa ata dhi kulli haqqin haqqa. Mke wako mpe haki, kwa sababu huyu bwana alikuwa haki zote anatoa, anasali usiku, anafunga mchana, hata ule muda wa tendo la ndoa alikuwa hana, si tendo tu kukaa kumpa mke wake time. Sayyidina Uthman bin Mad'un alikuwa hampi mke wake time. Mtume akamwambia ana atqakum wakhshakum lillah walaysa min albirri, kama ni ucha Mungu mi zaidi yako Uthman, kama ni hofu ya Mungu mi zaidi. Asumu aftir, mbona mimi nafunga na ninaftari, wa usalli billaili, usiku sinasali, wa utazawaju nisa, na ninaoa. Wewe una mke mmoja, mimi nina wake 11 ya akhi. An-nisau allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 imraa, na wake 11. Utaniambia nini? Wewe mke mmoja anakushinda. Kuna kitu mke wako anakosa, kampe. Angalia maneno ya busara ya Mtume, hampi mke wake time, hampi mke wake time. Kwa hiyo mapenzi bwana, Waislamu ndo wanaojua hubu mapenzi. Mtizame Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Sayyida Sara alikuwa yeye pamoja na Malikun Jabbar, amekaa pamoja na mfalme ambaye ana kila kitu, bainahu wa bainaha bighairi tarjuman.
Mwanamke bihusni jamaliha la yatasawaruhu alaqli, kwa uzuri aliokuwa nao Sayyida Sara, akili yake imechanganikiwa, anataka kumfanyia machafu mtu mwenye dora yake, mwenye nchi yake. Lakini Sayyida Sara vile vitu alivyovipanda Nabii Allah Ibrahim katika moyo wa mke wake, alishindwa kufanya machafu pamoja na hofu ya Allah. Alisema kabisa, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyika Ibrahim wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya al-kafir, usije ukansalitisha na huyu hata kidogo, angeghurulika. Lakini Ibrahim ni mtu. Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna. Si tunavuna kero na majanga na vurugu, sababu mapenzi hatuna time nayo, hatuna time. Shekhe si muda dhikri, utamkuta msikitini kila siku na mashekhe wenzia. Hatusemi usitembelewe hivyo, lakini muda wa mke, shekhe naweza kuja nyumbani kwako eti mtu saa 2, njoo njoo shekhe, njoo njoo Shekhe Saib, njoo. Mnaongea nini nyinyi? Wafikiri Mtume alivyokataza wa hadith baada al-isha, porojo baada ya Isha, make si dini, porojo baada ya Isha. Mtume kakataza, alikuwa anachukia mtu akilala kabla ya Isha na baada ya sala hiyo kuanza kuporojoka, Mtume hataki. Kila mtu nyumbani kwake, kila mtu nyumbani kwake. Siku moja kipindi hicho, kuna moja kati ya mashekhe, ni shekhe mkubwa taban, walimu wetu, si twasoma kwake, lakini mtu mmoja kaja katika labda dojo letu siku si nyingi, sasa kuonesha kwamba anamudu yule shekhe, asema ngoja nimpigie mufti kidogo, lakini ilikuwa ni usiku saa 4. Sasa sisi vile tunavyomuogopa shekhe hatuwezi hata kumpigia hata muda wa kawaida, lakini yule kwamba ile mimi ni mtu wake, akanyanyua simu ampigia saa 4. Yani shekhe, halo, salamu alaikum mufti. La mwanzo asema wewe bachelor hujaoa eh? Tukacheka sana. Ambia ni mimi, ambia hata kama ni wewe, kwa nini unanipigia simu saa hizi? Unataka nini? Haya, kila mtu aende kwa mkewe, sawa? Jazakumullahu khair. Sheikh akakata ile simu. Nilielewa sana maneno yale. Mimi na wewe usiku wa mke ndio wa kwenda kuanza kuzungumza hapo. Umerudi kazini asubuhi, umetoka mapema, basi kaa naye, kaeni mzungumze kidogo. Unaweza kufungua malaptop yako tu. Kuna video haijaruka, haijaeditiwa, afu kuna pole Sheikh Abdallah, nasema mfano. Lakini kuna magrupu ya WhatsApp na message ya 1000, bado hujaingia FB uanze kuchora chora wewe. Hii si sawa. Kwa hiyo mwanamke hahitaji muda wa makombo. Mwanamke anataka muda, lakini muda muhimu. Toka naye atoe sumu. Mwanamke huwa anatoa sumu kwa kusikilizwa na kuongea kwa wingi sana. Hili jambo la pili. Jambo la tatu muhimu sana ambalo mwanamke analihitaji ni kukumbatiwa. Mwanamke anahitaji kukumbatiwa. Haya mambo ya makumbatizi huyafanya wazungu, yani wale ambao si Waislamu huishi Kiislamu. Mtume swalla salam alikuwa akikumbatia wakeze mpaka mchana Ramadhani, si Ramadhani tu, mpaka wakiwa wachafu wapo katika period. Kukumbatia huku kumbatizi la mwanaume linakuwa lina vitamins, yatiha vitamins, vitaminat. Kuna vitamini ambavyo vinaingia, yani mwanamke anatibika. Unajua mwili wa mwanaume una madini, hajui. Mwanamke akijishika machuchu yake yanakuwa vile vile tu, lakini akishikwa na mwanaume tu yanakuwa. Akiishi na mwanaume tu hata ile sauti inabadilika. Angalia aliokuwa mke wa mtu na asiokuwa mke wa mtu. Yani ili umjue mwanamke huyu katumika, muite binti yako kabla akiwa mwali, Fatma, abe, huyu ni mwali. Lakini akishakutana na joto hilo la baba, Fatma, abe, kishaisha huyo. Kishaisha huyo. Ndio maana wale wahuni wasema mke wa mtu mtamu, na kwa sababu ule ulaini unazidi. Sasa Mtume za salama aambia Saida Aisha, taala, sogea.
Utakufanya nini ya Rasulullah? Nataka nikupige makamama, nikukumbatie. Asema ana mutahaid, muda mchache hitu nimepata uchafu mimi, si msafi. Mtume asema la haidhatuki laisat biyadiki. Allah, kwani hiyo hedhi iko mkononi mwangu? Mvaa vitambaa, njoo bwana. Akamkumbatia. Basi mwanamke utamsikia, moja aliniletea kesi, akanambia shekhe, kumbe wanawake wanafurahia kukumbatiwa. Nikamwambia kwa nini? Mke wangu kanifurahisha lakini kaniudhi kidogo. Nikamwambia kakuudhi nini? Basi juzi nilifika pahala nikamkumbatia, nilivyomkumbatia nikasikia piga kelele. Nikamwambia kwa nini unapiga kelele? Ambia samani, nitakuudhi lakini naomba kila siku nikumbatie kama hivi. Ambia kwa nini? Nitakuudhi kidogo lakini si kwa ubaya. Nikaa na hamu nisikie nini. Ambia wallahi yule mtalaka wangu huwa alikuwa akinikumbatiaga kama hivi, napenda sana. Akasema ameniumiza, kumbe wapo waliotangulia. Nikamwambia sasa huyu anaitwa nani yule? Shasahau katika zile sifa 15 za wanawake. Al-Annana. Sorry, Al-Hannana tahina kulla hin. Kuna mwanamke anaitwa Al-Hannana. Kila ukimfanyia hivi fulani naye alifanya hivi. Wasiwe na tabia hizi, afiche, ajue ya maisha mengine. Basi yule bwana asema, da shekhe, sasa nataka uniongezee material, nikafanye vipi nimpike yule bwana? Akamwambia hujakosea, njoo hapa kwa walimu wafundishwe jinsi ya kukumbatia, jinsi ya kukumbatia. Na mwanamke ili hizi kumbatizi zimuongezee sakan na utulivu na kumuondoshea stress, wanasema ziwe za mufaja, za surprise, sio za kumpanga kwamba bwana jiandae, nikija nitakavyokukumbatia hatari. Yani wewe mvamie vamie tu akitoka hivi. Na kumbatizi bwana ya mke haiwi kavukavu, inaenda na mambo mengi, usipende ni yaseme mengi, lakini haiendi hivi hivi. Na zile kumbatizi zinaenda pamoja na busu pia. Hizi busu hizi, kwanza mabusu ni sunna. Abdallah bin Huzafa Tasahmi alibusu kafiri Roma huko. Kafiri baada ya kuwaua Waislamu twaghia wa Roma enzi hizo, kundi aliituma Amir al-Mu'minin Umar, asema hal laka an tuqabbil ra'si wa khalli anka wa jami'u sara al-muslimina, njoo ni busu nsikuweni. Asema aduwwun min a'da'illah, hili jambazi katika majambazi wa Mungu, hal uqabbir ra'sahu, ni mbusu. Ukijua busu lina maana, wa ukhalli anni wa an jami'u sara al-muslimin, ili atuachie basi la ubali. Alienda akambusu, yani lile jikafiri lile taghia wa Rum kasisi alithamini busu la sahaba ili asimue. Wewe ni ufikiri busu ni jambo dogo? Hapa tukae tu hapa, aje mtu anakuona kama Ustadh Habib, unajisikiaje? Kuna kitu kinapita. Mtume salama alikuwa anajua ugongaji wa Saida Fatima na anaamka aenda kumfungulia mwenyewe afu anambusu. Mpaka Umar aliporudi Abdallah bin Khuzafa asema haqqun ala kulli muslimin an yukabbir ra'su Abdullah bin Khuzafa tasahami wa ana abada, faqama Umar faqabbara ra'sahu. Kila mmoja lazima ambusu huyu mwamba. Sasa mabusu yako ya aina nyingi. Hata ndani ya Ramadhani tunaambiwa wake zetu tuwabusu, lakini ndani ya Ramadhani kwa ishara. Haya mama, mama, haya mamake, hizo kwa ishara, kwa sababu busu la mke nalo lina mambo mengi vile vile. Unajua hata jicho la mke lina kazi sita, jicho la mke hasa ukilipatia lile busu lake. Kwa hiyo kuna busu la mama mzazi, kuna busu la ustadhi, kuna busu la shekhe, kuna busu la mke. Lazima uyajue, lazima ujue kwamba hili busu la msela mwenzangu. Na kama wewe kichwa ngumu, sasa lile busu la mkeo nenda kambusu msela wako uone kivumbi kitakachotokea hapo. Lazima ule ngumi. Kwa hiyo jambo la tatu sijui hili ni kumkumbatia pamoja na kumkisi. Wanasema jambo la nne ni kupiga picha za pamoja.
Ni kupiga picha za pamoja na ili wakaunganisha pamoja na kushikamana mikono. Hamna uwezo, mnapanda basi, basi omba pale kwa dada, naomba siti samani dada, ukae pale nikae na mke wangu. Nani asiyojua kwamba wewe ni mke wako? Kwa nini unaona haya? Miongoni mwa alama za mtu asiyokupenda, hapendi kukuintroduce, hata we kama mke umpendi, upendi watu wakujua huyu ni mke wako. Jamani, ndivyo sivyo? Au sema kama atanicheka. Yaani kama umpendi, akipita tu hapa roho inauma. Unapita pita nini hapa? Kwani akipita kuna nini? Hata mwanamke kama hakupendi, hapendi kukutambulisha kwa marafiki zake. Eti yule nani? Takwambieni baadaye bwana, baadaye. Kwambie sasa hivi, ambia kwa lazima, lazima. Na hata akiwa na sherehe hakualiki. Lakini mke wako ni picha za pamoja taa. Umeona? Ni kushikana mikono kwa pamoja, mnazunguka mtaani, watu wanakuoneni, ili inatia raha sana. Umevaa kilemba chako kama hiki na mke wako ana niqab zake, mnashikana mikono, mnatembea. Hata mara nyingine mshakuwa watu wazima. Unajua ndoa ni dawa, na dawa itakiwa iathiri wengine. Yaani kuna baadhi ya maisha mnaishi, mnahamasisha wale ambao hawajapata ndoa nao waingie katika ndoa. Mbona tunao mabinti wengi hawataki kuolewa wala kusikia hili jambo kabisa, kwa sababu baba na mama wanavyoishi kwa dhiki na kupigana kabisa, kwamba ikiwa wanaume ndio hivi mimi siolewi tena. Kumbe sio wanaume wote. Na hata kuna vijana wa kiume, jinsi utata wa mamake kwa baba, anaogopa kuoa. So mzee anazeeka kila siku. Kwa hiyo jambo hili la nne ni kupiga picha za pamoja. Lakini jambo la tano wanasema ni kupata muda wa kukaa chini na kuongelea mapenzi yenu. Hichi kikao ni muhimu sana. Kaa naye mke wako angalau kwa wiki mara moja. Mwambie mke wako, hembu tuitizame jamii na nichukuliaje mimi na wewe maisha tunaopitisha. Katika watu Ilala hii wanaoenjoy mapenzi, mimi na wewe tumo. Maana tumeelewa mapenzi ya naqata wa ibniha, ngamia na mwanaye wanapendana sana. Baina Adam wa Hawa wamependa sana. Baina Ibrahim wa Sara wamependana sana. Baina Sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra wamependana sana. Mimi na wewe tuna historia gani? Wala si kikao cha lawama jinsi usivyopendwa, jinsi ninavyokuchukia, ni kikao cha kuzungumzia mazuri. Hili ni jambo la tano, lifanye muhimu sana. Lakini jambo la sita ambalo ni muhimu sana, jambo la sita, mke wako hata kwa bahati mbaya usimdanganye. Hii ni sumu ya mapenzi. Mwambie ukweli, hata kama ule ukweli utamuuma, hata kama utaka kuongeza jiko, na hata kama ule ukweli wewe utakugharimu, utakukosti. Lakini maisha haya fake life tunazokwenda nazo, uongo mwingi, unakuta baadaye akija kugundua ndoa inasambaratika. Ukiwenza si uadui, ni jambo la kheri. Waeleze wanawake ukweli. Hakuna maisha ya shortcut, maisha mafupi. Tengeneza furaha mikononi mwako. Anzimil haq. Ukiwa unamdanganya mkeo ni kumaanisha huna mapenzi na nyie si mwili mmoja. Mke na mume ni mwili mmoja, hakuna siri baina yenu. Ndio maana hata mmoja akitoa nguo hakuna anayeshangaa wala hakuna anayempisha mwenzie kwamba anavaa, hiyo hakuna. Bali unakuwa kama mtoto bwana. Yaani usiku watu wengi wanakuwa kama wendawazimu, kama watoto. Kavaa koti, kavaa kanzu, kavaa nini. Lakini usiku mwenyewe bila sharti anatoa nguo moja moja, utafikiri katuma. Kilemba kule, koti kule, kanzu kule, pajama kule. Basi hiyo singlet, bwana kulala tabutabu, vyote kila kitu anatoa. Na mara nyingine hata shuka hataki. Mara nyingine ni babu wa miaka 80 anamvulia mtoto wa miaka 16, kuonesha ni kitu kimoja. Sasa siri inapatikana wapi baina yenu? Ambianeni, mke wangu, lolote kubwa au dogo, tuambiane, tusifichane, hata kama linauma, tuelezane ukweli. Wewe mtu anunua mashamba, ajenga majumba, mke hajui huyu.
Siku ukifa madalali ndo wanachukua mali, ndo wanaojua bwana. Msiishi kwa uadui. Mtume sallallahu mpaka anaambia mke wake, ukifurahi mimi najua na ukihuzunika mimi najua. Na ndio maana sifa ya mwanamke mwema mlioshibana, anajua kasiriko la mume. Yaani mume akikasirika hata ndani kwa ndani, mume ndo mtu wa mwanzo kujua. Allah anampa taufiki hii. La pili, hata ukiwa na jambo hata umfiche anajua. Na anajua jinsi ya kukutuliza. So unaona Mtume alipotoka kule katika pango anaogopa, lakini alitulizwa na Sayyida Khadijatul Kubra.